Natoa tahadhari kwa vijana na kwa Waislamu umuman, yale mambo yatakayokuwa ni yenye kutushughulisha na mwezi wa Ramadhan, kwa hakika tujiepushe nayo. A'da'u hadha din, maadui wa dini hii, kila panapokuwa na misimu ya kheri wao hutafuta jambo la kuwatoa watu katika kheri hiyo. Tunasikia na tunaona katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba vijana leo hii wanataka waandaliwe Ramadhani Cup, waandaliwe mashindano ya mipira kwa ajili ya Ramadhani. Aina uquluna ibadallah, ziko wapi akili zetu na haya mambo? Hivi ni kweli sisi tumekuwa ni vijana, tumekuwa ni watu wa kuandaliwa mambo ya kutushughulisha katika misimu ya kheri? Hivi kweli sisi ndo tumekuwa ni watu wa kupangiwa mambo? Mbona hatujawahi kusikia Krismasi Cup? Mbona hatujawahi kusikia Kwaresma Cup? Mbona hatujawahi kusikia na kusikia mengine? Iweje kwenye Ramadhani tuanze kusikia maneno ya sampuli hii, hali ya kuwa ni miezi ambayo vijana wengi tunamrejea Mola wetu, ni mwezi ambao vijana wengi tunajikurubisha kwa Mola wetu, tunamuomba msamaha kwa makosa tuliyoyatenda, tunajiweka mbali na mambo ya kutushughulisha. Bali sio hivyo, tunajitahidi tubakie kwenye hiyo hali hata baada ya Ramadhani. Mbona tena yanakuja mambo ya kututoa kwenye hiyo mistari? Itakuwa jambo la kustaajabisha sana. Ewe Abdullah, ewe mja wa Allah subhana, uliyesalimika kwenye Shaaban, ukasalimika na ukaingia Ramadhan, ukaweza kwa mali yako na nguvu zako, ukawa ni mwenye kupoteza umri wako na wakati wako kwa lengo la kusherehekea Ramadhani Cup.